Niwaalike sote tusimame na tupate ombi. Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu mtakatifu, jina lako na litukuzwe sana. Jioni ya leo tena tunatamani kuisikia sauti yako kupitia mtumishi wako Mchungaji Magulilo. Sema nasi jioni ya leo, maana sisi watoto wako tuko tayari kukusikia. Kwa jina la Yesu, amen.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Kahama Net Event. Mnasikika vizuri sana. Kahama Net Event. Ninajaribiwa kusema sisi tunyamaze, wa vituoni tu ndio mpige kelele, lakini hatutawasikia. Wote kwa pamoja na kule vituoni pigeni kelele, Kahama Net Event. Haleluya, tunawakaribisheni wote ambao leo Bwana amewawezesha kupata fursa ya kukusanyika kwa ajili ya mwendelezo wa mikutano hii, tukisherekea maneno ya uzima yanayofunua kampeni ya Mungu ya kututoa jangwani. Na kila ambaye umekuja leo, Bwana akubariki na karibu sana. Tunatoa karibu za ukarimu mwingi kwa kila aliyekuja, karibu sana. Karibu maalum zinaenda kwenye kituo cha Kibiriti, Nindo, Didia, kwenye magodauni ya mchele. Ukarimu mkubwa umefanywa na Bwana Laurent ambaye amekubali kuweka godown lake kuwa kituo hapo Kibiriti, kituo cha Kibiriti. Karibuni sana. Na wewe Laurent, Mungu akubariki. Tayari watu 7 wamejitoa kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kituo cha Moisome Buchosa, Moisome Buchosa, tunawakaribisheni sana ndani ya nyumba ya Mama Sosoma. Mama Sosoma, Mungu akubariki. Asante kwa kukaribisha watu katika nyumba yako, sio kwa ajili ya sherehe na furaha za duniani hapa, lakini kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Umemkaribisha Yesu ndani ya nyumba yako, nawe ubarikiwe mno. Kule Umasaini, Simanjiro, kwenye vituo vya Endonyo na Olkesumet. Nadhani nitakuwa nimevitaja vizuri. Kuna kundi kubwa la watu zaidi ya 80 Mmekusanyika pale kwenye hivyo vituo viwili tofauti. Endonyo karibuni, Olkesumet karibuni. Asante Daniel Sesela kwa kutuletea taarifa hizi nzuri. Wote tunawakaribisha na tunashukuru kwamba Bwana amewawezesha kufika hapa. Asanteni kituo cha Mpovu kule Geita. Muujiza wa pekee sana wa bwana mmoja ambaye hakufurahia kusikia mke wake anaenda kubatizwa, lakini akipita katika vituo akasikia neno la uzima. Yeye ambaye alikuwa hana furaha kuona mke wake anataka kubatizwa, naye akajitoa kubatizwa. Familia hii sasa ina furaha kubwa kwa sababu wamepata nuru nyumbani mwao, na jana watu 29 wamebatizwa. Bwana awabariki sana. Geza Juu, kituo cha Geza Juu, kanisa la Galilaya Central kule Kigamboni, Dar es Salaam, karibuni sana. Tumefurahi kwamba mko pamoja nasi. Kituo cha Ngara SDA kule Kagera, watu 25 walibatizwa tayari. Mungu awabariki. Na kituo cha Ngara karibuni tena jioni ya leo. Tunawakaribisha kituo cha Ihumiro. Ihumiro watu zaidi ya 129 wanahudhuria katika kituo hicho cha Ihumiro jioni ya leo. Ihumiro karibu tena. Kituo cha Blue Sky Pre and Primary School Arusha, zaidi ya wanafunzi 300 wanafuatilia vipindi hivi. Wanafunzi, Bwana awabariki. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Mmefanya kitu kizuri kusikiliza mahubiri haya. Na TUCASA Sauti Mwanza, wanafunzi hawa wana shughuli nyingi. TUCASA Sauti Mwanza tunawasalimieni na karibuni sana jioni ya leo. Kule Itekesha, kijiji cha Kalambo, mbali kule Matai, Sumbawanga, tumepata taarifa watu zaidi ya 200 wanakusanyika na wamepewa ukarimu na rafiki George Silunde. George Silunde, Mungu akubariki sana kwa kusaidia watu waweze kusikia matangazo haya kwa kupeleka vipaza sauti. Na huko Makao Umasaini, unajua nimeshangaa kusikia habari ya Makao Umasaini, kituo cha Makao huko Umasaini, tunawakaribisheni sana. Unajua sisi tumekaa hapa katika utulivu na vituo vingi katika utulivu. Kituo cha Makao Umasaini wana kazi ya kufukuza matembo yasiwasogelee huku wakisikiliza neno la Mungu. Kuna hatari ya nikawaza hivi tembo angeingia hapa Nyahanga ningebakiwa na nani ndani ya ukumbi huu? Lakini Makao jioni wana kazi ya kufukuza tembo na wanyama wengine wakali, na wametulia. Tunawaombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi, muwe salama ili neno hili la uzima liwe lenye manufaa kwenu. Karibuni wapendwa, na wote ambao hatujafaulu kuwataja wote mjisikie mmekaribishwa jioni ya leo. Na matangazo mawili. Kwanza, Jumatano ijayo tutakuwa na kipindi kingine cha maombi. Kwa hivyo tunakaribisha mambo ya kuombea. Endelea kuandika mambo ya kuombea kwenye ile simu. Kamati yetu ya maombi inahusika, sisi wote tunainua vilio na mizigo tulio nayo mbele za Mungu, na Mungu anasikia maombi na anajibu. Andika maombi yako ya kuombea na tutaomba pamoja. Huenda, tangazo la pili, huenda kuna mtu ana swali juu ya kipindi cha watoto, juu ya kipindi cha afya, juu ya kipindi cha familia, juu ya kipindi cha kulisoma neno la Mungu. Tutakuwa pia na fursa ya maswali na majibu. Tutawaambieni ni wapi mtutumie maswali yenu na Biblia itayajibu, kwa sababu hii ndiyo dira na haikosei. Jioni ya leo wapendwa, karibuni tena katika tafakari ambayo Bwana ametuandalia. Utegemei watu wanaoishi jangwani kuwa wakarimu, maana hawana. Hata akiwa mkarimu sasa atakukarimia nini? Somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema ukarimu jangwani.
Na leo kutakuwa na mtazamo tofauti kidogo, mtazamo tofauti kidogo na ule ambao tumekuwa nao kwa siku hizi tulizotangulia. Ni kweli kwamba jangwani ni mahali pabaya na tukipaeleza panatisha. Jangwani kuna nge, leo tumeambiwa habari ya nyoka wabaya, mchanga wa moto, mateso na kila kibaya chaweza kusemwa kuhusu jangwani. Lakini wapendwa, jioni ya leo nataka macho yetu yageuke kidogo, na haya macho yaangalie baraka za jangwani. Oh, inawezekana pakawa na mibaraka katika jangwa. Pamoja na changamoto hizi zote zilizopo, yawezekana kukawa na baraka katika jangwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kuna kisa cha Hajiri binti wa kazi wa Abraham, ambaye kwa sababu ya tabia yake mbaya walifukuzwa kutoka nyumbani, na akaanza safari kwenda nyumbani kwao Misri, na akaondoka na mtoto wake Ishmael. Walipokuwa jangwani wakaona kiu, maji waliokuwa nayo yakaisha, na lilikuwa ni jangwa la Beersheba. Wakaona kiu kali, na walipokuwa katikati ya hilo jangwa, Hajiri alijua mtoto wake anaenda kufa, akaamua kumweka mahali mbali ili asimuone anavyokufa, na yeye akakaa mbali. Kisa hiki katika sura hiyo, hasa mstari wa 14 na 19, Hajiri akalia sana, akalia kuomba msaada kutoka kwa Mungu, na Mungu akasikia kilio cha Hajiri. Na kilichotokea, mstari ule wa 19, Mungu hakuumba maji, ila akamfumbua macho Hajiri. Hajiri akaona kisima kidogo cha maji. Tunatafuta baraka za jangwani, kwamba kumbe jangwa hata liwe baya na la hatari kiasi gani, huwa lina visima vidogo vidogo vya maji. Tunavitafuta hivyo visima vidogo vidogo vya maji. Yesu alienda jangwani kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna utulivu. Katika ile Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu akamchukua Bwana Yesu. Jangwa kumbe lina mbaraka wa utulivu. Na Bwana Yesu alipotaka kuianza kazi yake, kama ambavyo Mathayo anairekodi, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, alitafuta sehemu yenye utulivu katika jangwa la Judea, akaenda huko akafunga kwa siku 40 akiomba na kupanga kazi ya kumwokoa mwanadamu. Paulo je, kwenye Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 17, Paulo naye alienda jangwani baada ya kuwa ameitwa kufanya kazi ya Injili, akataka kuanza kuifanya ile kazi. Lakini alipoenda Yerusalemu akakutana na upinzani mkubwa. Alipoenda kule Dameski akakutana na upinzani mkubwa. Hatimaye Wagalatia 1:17 anasema aliondoka, 17 hadi 18, akaenda jangwani. Na alipokuwa huko kwa miaka 3 alifundishwa na Roho Mtakatifu mambo mazito ambayo Paulo aliyaandika, aliyapata katika chuo alichopewa jangwani na Roho Mtakatifu. Ziko baraka za jangwani, jangwa la Arabia, akaongea pamoja na Mungu. Lakini Waisraeli jamani, walipotembea katika lile jangwa, unajua walikatisha kwenye majangwa mengi. Pamoja na kwamba jangwa lilikuwa na shida zake, lakini kulikuwa pia na mibaraka. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4, kuna mwamba, na ule mwamba ulikuwa ukiwafuata, na mwamba huyo eti alikuwa ni Yesu Kristo. Na kila walipokuwa na kiu, mwamba ulikuwa ukitoa maji, na wana wa Israeli walikuwa wakianywa hayo maji. Vipi kuhusu lile wingu, jua likiwa kali, lile wingu linawafunika? Vipi kuhusu ile nguzo ya moto?
Lilikuwa na baridi na giza, nguzo ya moto ilikuwa inawapa joto. Jangwa pamoja na ubaya wake, yawezekana pakawa na vitu vizuri. Nilipata tu shauku ya kusoma habari ya Dubai. Nchi za Uarabuni zimejengwa kwenye majangwa, lakini Dubai, moja ya vitega uchumi vyake vikubwa ni utalii. Nani anaenda kutalii jangwani? Ni utalii. Na kwamba sehemu kubwa ya pato la nchi hii ya Umoja wa Uarabu eti ni utalii. Jangwa linaweza likabadilishwa likawa mahali pa watu kuja kupatembelea. Unajua, kilio cha yatosha jangwani chaweza kisijibiwe kwa kututoa jangwani ghafla. Twaweza tukasema yatosha jangwani, na jibu la yatosha jangwani lisiwe kututoa jangwani ghafla. Yawezekana jibu likawa kulitoa jangwa. Sio sisi kutoka jangwani, lakini ni sisi kulitoa jangwa. Na mahali ambapo palikuwa jangwa pakawa pazuri kama bustani ya Edeni. Kwamba majangwa sio yote ya kuyakimbia. Majangwa mengine ni ya sisi kuyafukuza. Sio sisi kuyakimbia, ila ni sisi kuyafukuza. Mungu wetu anaweza akaturuhusu tuwemo ndani ya majangwa kwa majuma kadhaa. Kwa hali hiyo, jibu la kilio chetu laweza kufanyika kwa kulibadilisha jangwa lililojaa laana liwe baraka. Waza juu ya jangwa ambalo huenda umekuwa ukiliombea na ukatamani utolewe kutoka katika jangwa hilo. Bwana Yesu aliomba katika Yohana 17 mstari ule wa 15. Bwana Yesu aliomba moja ya maombi yanayonitafakarisha sana. Yohana 17 mstari wa 15, mimi siombi. Ni Yesu huyo anayetuombea. Anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Inawezekana ukawa ndani ya jangwa lakini usipate madhara ya jangwa. Inawezekana. Niliongea hapa habari ya mwiba, Wakorintho wa pili, na kuna nyakati nyingi Mungu hufanya hivyo. Wakorintho wa pili 12 mstari ule wa 7, Wakorintho wa pili 12 mstari ule wa 7, kwamba tusilikimbie jangwa, tulikimbize jangwa. Sio mara zote tunatakiwa tulikimbie jangwa. Kuna nyakati Mungu anataka sisi ndio tulikimbize jangwa litoke. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari ule wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya, nilipewa mwiba. Paulo anasema nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi anahitimisha Paulo anasema, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae ndani yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Ameamua kulikimbiza jangwa, hakimbii kutoka jangwani. Ukarimu jangwani. Waweza ukawa mchoyo kwa sababu uko jangwani. Kwa hivyo kila ukitakiwa kufanya kitu, sasa jangwa bwana, jangwa. Basi fanya hivi, jangwa bwana, niko jangwani, nasubiri nitoke. Nasubiri nitoke. Kumbe siku ya kutoka inaweza isije hivi karibuni, lakini leo yaweza ikawa siku ya kulifukuza jangwa. Tumejifunza zile amri za Mungu, na ile ya nne tulisema ina kaamri kengine ndani yake katika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 9. Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 9. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kabla Mungu hajatuambia tupumzike, alituagiza tufanye kazi. Siku sita fanya kazi. Wapendwa, ndani ya amri ya nne inayotupa zawadi ya pumziko, iko amri nyingine takatifu inayotuamuru tufanye kazi. Inatuamuru tufanye kazi. Mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni, aliyesema usiue, aliyesema usiwe na sanamu, usiabudu miungu mingine, usijifanyie miungu mingine, usiwe na Mungu mwingine, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Yule mwenye mamlaka aliyesema waheshimu baba na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usitamani, usimshuhudie jirani yako huyo aliyeyaamuru hayo, ndiye amesema siku sita fanya kazi. Fanya kazi. Na neno la Mungu linatufundisha kazi sio matokeo ya dhambi. Kazi ni mbaraka. Mungu alipomuumba Adamu, kabla hata kazi, hata dhambi haijaja, kwenye Mwanzo 2 mstari ule wa 15, Mwanzo 2 mstari wa 15, Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Hakukuwa na njaa. Wengine wanadhani tunalima kwa sababu kuna njaa. Hapana, Adamu hakuwa na njaa, hakuwa na chochote ambacho anaweza akasema ni mahitaji. Kwa hivyo kazi haiko pale kutupa faida, ila kazi ni wajibu, kwamba unapata faida au upati, fanya kazi. Amri takatifu imetutuma tufanye kazi. Paulo anasema kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 3, Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari kuanzia wa 10, Wathesalonike wa pili 3 kuanzia mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. 11, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mstari wa 12, basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Wapendwa, kutokufanya kazi ni dhambi mbele za Mungu. Kuishi kwa uvivu ni dhambi mbele za Mungu. Fanya kazi, toil, jasho litoke, Usiogope kuwa mchafu. Ingia kwenye majaruba, fanya kazi, vuta mkokoteni, beba magunia ya mkaa, ni agizo la Mungu. Piga mzigo, nenda kwa mama ntilie, pika ugali, fanya kazi, toa jasho, jishughulishe. Ni amri takatifu ya Mungu. Hakuna taji inayokuja kabla ya taabu. Taji huja baada ya taabu. Wazungu wanasema no sweet without sweat. Huwezi kula vitu vitamu kabla hujatoa jasho. Ni amri takatifu. Wanafunzi, soma kwa bidii, soma kabisa, soma. Wafanyakazi mlioajiriwa, fanyeni kazi mpaka waliowaajiri wanaowasimamia wajisikie fahari kuwa na wewe kama mwajiriwa wao. Meza ikiwekewa kazi, safisha. Siku ikiisha, umemaliza wajibu wako wa siku hiyo. Siku ikianza, meza imejaa mafaili mengi, ukimaliza safisha. Napenda kuliambia bara langu la Afrika, fanya kazi. Afrika, fanya kazi. Vijana, tokeni vijiweni, tumieni muda kufanya kazi. Panda miche 5, 6 ya nyanya, 10, 20, 100. Piga mzigo kijana, piga mzigo. Kuna vijana mwenzao anaweka kituo cha kuziba pancha za baskeli, na wao wameenda wako smart, alafu wako pale wanapiga story. Piga story za vita ya Ukraine. Wana habari ya Ukraine kuliko wa Ukraine wenyewe. Wana habari za Gaza kuliko wa Palestina wenyewe. Na mwenzao anaziba pancha, inaingia 200, inaingia 300. Wao wanapiga story, wako pale wanapiga story. Jioni ikiisha wanaenda, wapendwa, twende tukafanye kazi. Sasa sina kazi, nitafanyeje? Nenda kajitolee. Hata kama ulipwi, kazi sio kwa ajili ya malipo, ni amri ya Mungu. Kajitolee kwamba mimi bwana, hata kama huna hela ya kunilipa, siwezi nikakaa idle, niambie nikusaidie nini. Nibebe maboksi, naenda kwa yule mwenye duka, mimi niko tayari kubebea maboksi na nini, basi niwe na mahali badala ya kukaa nyumbani nabadilisha channel za TV, nabadilisha sijui FM, nabadilisha sijui hiki na hiki na kuangalia, basi nikajitolee mahali. Hakuna pa kujitolea, njoo hapa kanisa la Nyahanga, panda miti na ufagie huu uwanja. Piga mzigo. Fanya kazi. Kazi haiko pale ili ulipwe. Kazi ni amri ya Mungu. Siku sita fanya kazi. Na uzuri ni kwamba ukifanya kazi, Mungu anabariki. Atabariki kazi za mikono yako. Kama umeenda mahali kujitolea na wanataka kuajiri mtu, kwa nini waende kutafuta mwingine huko mbali na huyu wa kujitolea yuko hapa na anapiga mzigo vizuri? Sio anakuchukua tu wewe. Naongea na rafiki zangu vijana, chapa kazi. Najua hata kama dhambi imefanya kazi kuwa ngumu, lakini kazi ni mbaraka. Afya inakuwa bora ukifanya kazi, ukarimu unakuwa mwingi, maana umelima, una chakula nyumbani, kwa hiyo unaweza ukawakaribisha watu waje nyumbani, maana umefanya kazi. Inaondoa majaribu. Kwa kuwa tu huna kazi. Mtu asiye na kazi shetani anampenda sana. Katika jangwa hili tunaposubiri kulihama, tulihamishe liwe na unafuu kwa kufanya kazi kwa bidii. Hizi nchi ambazo zilikuwa jangwa, ambazo leo watu wanapenda kwenda, ni kwa sababu walifanya kazi kwa bidii wakalifukuza jangwa. Kwa sababu walipiga mzigo, walifanya kazi kwa bidii, wakalifukuza jangwa. Wapendwa, ziko baraka za Mungu kwa watu wanaofunga na kuomba, zipo.
Funga sana, omba wiki nzima, ziko baraka na Mungu atakubariki kwa kufunga na kuomba. Lakini mpendo, baraka za wanaofunga na kuomba sio sawa na baraka za wanaofanya kazi. Wanaofanya kazi kwa bidii watakula matunda ya kufanya nao kazi. Wanaofunga na kuomba nao watakula matunda ya kufunga na kuomba. Hayataenda hivi. Sasa kuna watu wanataka kufunga na kuomba alafu apate mibaraka ya wanaofanya kazi kwa bidii. Huwa haviendi hivi. Kila kimoja kina baraka zake. Ukitaka baraka za mafanikio katika maisha, baraka za utajiri, baraka za kusonga mbele katika maisha na kutimiza malengo yao na kuwapatia mahitaji watu wa nyumbani mwako, fanya kazi kwa bidii. Na unajua Mungu anawabariki hata ambao hawamchi, lakini wakifanya kazi kwa bidii anawapa baraka za kufanya kazi kwa bidii. Sasa wale wanaomcha, si ndio wangepata baraka nyingi zaidi? Au ndio wangepata nyingi zaidi? Matokeo mwachie Mungu, wewe fanya kazi kwa bidii. Maana amesema kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, oh, ukishafanya kazi kwa bidii, mimi Mungu ndiye ninayetoa sasa zawadi. Nitatoa zawadi na nitabariki, nitakubariki. Ukifanya kazi kwa bidii nitakubariki. Tubadilishe majangwa. Lakini wapendwa, iko siri moja ambayo imewashinda watu wengi, kwamba ukibarikiwa, Mungu yuko tayari kutubariki, lakini ukibarikiwa usiwe bwawa. Mabwawa ni hatari mno. Watu hawaendi kuogelea kwenye mabwawa, wanafurahi kuogelea kwenye mito, maji yanayotembea, yanayotembea. Moja ya siri ya mafanikio katika maisha ni kuwa mito ya baraka. Ukipokea, toa. Mungu anapenda wale ambao wakipokea wanatoa. Wale ambao wakipokea wanajaza. Wanajaza. Mnakumbuka ile roho mtakavitu, yule roho mtakavitu, wanajaza, wanajaza, wanavimbiwa mpaka hakuna kiti kinachowatosha, hakuna mahali pana kitanda kinachowafaa, maana wanakusanya, wanakusanya. Mabwawa ni hatari. Mungu anapenda mito ambao wakipokea wanatoa kwa wengine, maana neno linasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Mungu hapendi bahari mfu. Bahari mfu ni ile bahari ambayo inapokea tu, haitoi. Wadudu waliomo humo ndani wanakufa, maana inapokea tu, haitoi. Jioni ya leo Mungu anasema tuushinde uchoyo ili tubadilishe jangwa liwe bustani nzuri, tuushinde uchoyo. Naongea na Waafrika wenzangu, tuushinde uchoyo. Akitokea mzungu tunajiandaa kupokea. Naomba umwambie mzungu mtoto wangu ana ada, naomba umwambie mzungu na mama anaumwa, naambie kuwa na wewe mzungu basi. Tujitengeneze sisi wenyewe, tuwe na roho ya wenzetu. Wamebarikiwa, sio wote lakini wengi wao, kwa sababu wamejifunza kutoa. Akiwa tu na pea 4 za viatu anaanza kuwaza ni nani hana, Anatoa. Baadhi yetu Afrika tuna uwezo wa kifedha kuliko wazungu wengi, lakini bado tunawaomba. Ili tubadilishe hili jangwa liwe bustani nzuri, tushinde uchoyo. Nchi nyingi zinazoleta misaada wamejizoesha kutoa na wanabarikiwa sana. Tunaweza nasi tukajifunza kutoa. Anza kwenye familia yako. Usikubali kujiita maskini, kwa hivyo siwezi kutoa. Si tuko jangwani, twaweza kuwa wakarimu jangwani, kwamba kwa ndizi mbili ulizo nazo utashare moja na ambaye hana. Na Mungu akijua wewe ni mto, ukipokea unatoa, ataleta budget za watu kadhaa kwenye kijiji, ataziweka mikononi mwako, maana anajua unaaminika, ukizipokea zitaenda. Lakini ukibarikiwa uwe mkarimu kwa Mungu na kazi yake. Njia ya kulishinda jangwa ni kuwa mkarimu. Najua kuna kisa kwenye Biblia katika Wafalme wa Pili sura ya 17 cha mama ambaye alikuwa mjane. Israeli ilipigwa njaa kwa miaka 3, hamna chakula. Mama huyu alikuwa mjane. Mungu akampa mtihani, akampeleka mtumishi wake Eliya aende kwenye nyumba hii. Eliya akamwambia mama, nipe chakula. Mama alikuwa na sababu kabisa ya kusema mimi ni mjane, na unajua kuna njaa saizi, nchi nzima ni jangwa, ninawezaje kufanya? Na mama kama alijaribiwa kujitetea akasema kamebaki haka ndio nile nife mimi na mtoto wangu. Eliya akasema hako hako nipikie mimi kwanza. Mama akatii, akapika. Matokeo yake Wafalme wa Kwanza ile 17 mstari wa 16, pipa lake halikuisha unga. Mungu hakujaza lile pipa unga, lakini kila alipokuwa akipukuta anadhani amemaliza kila kitu, anakanda chapati mbili, anadhani ndio mwisho. Kesho akirudi anakakuta kaunga kadogo kamerudi kale kale, anakapukuta tena, anadhani amemaliza, akija anakakuta mpaka mvua ziliponyesha. Haleluya! Na matokeo yake mtoto wake alipougua akafa. Katika hiyo hiyo sura ya 17 kuanzia mstari wa 22 na 23 wa Wafalme wa Kwanza 17, mtumishi wa Mungu akaja akaomba, mtoto yule akafufuka, miujiza ikafanyika. Inawezekana kutoa jangwa la mauti katika maisha yako kwa kuwa mkarimu. Mungu ametufundisha kutoa. Yeye mwenyewe kwenye Yohana 3:16 alitoa. Kwa maana jinsi hii Mungu, simnisaidie, mnalijua hilo fungu jamani? Mbona mnanienjoy tu wote na kule kituoni, haya vituo vyote na pale nyumbani, tuseme kwa pamoja, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ni mtoaji wa kwanza, na anataka watoto wake wote wenye tabia kama yake wawe watoaji. Ninakipenda kisa cha Abraham, ni mtoaji mwingine mzuri sana. Katika Mwanzo ile sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 17 hadi 20, Abraham ameenda vitani. Mwanzo 14 17 hadi 20 ameenda vitani, na alipopata mali zile alizoziteka na kila kitu, ona mstari wa 20 anachofanya. 17 hadi 20, lakini tutasoma mstari wa 20. Mwanzo sura ile ya 14, sikiliza mstari wa 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Hayo ni maneno ya kuhani Melkizedeki, anasema, anamtukuza Mungu. Abraham anafanya nini? Hata kuhani hata hajamuuliza. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Fungu la 10 la vitu vyote. Na ilikuwa ni desturi ya Biblia, kwa sababu katika Mwanzo hiyo hiyo sura ya 28 mstari wa 20 hadi 22, Mwanzo hiyo hiyo 28 20 hadi 22, huyu ni Yakobo anamwambia Mungu wake ya kwamba ukinilinda ukanifikisha salama nyumbani nitakupa fungu la 10. Zaidi ya kuwasaidia ndugu zetu, majirani, watoto, marafiki, ikumbuke kazi ya Mungu. Ni siri ya kulibadilisha jangwa lako liwe bustani ya Edeni. Na Mungu ametoa kanuni hii, fungu la 10 la mapato yako yote mrudishie Mungu. Na Mungu anasema hilo fungu la 10 katika Walawi sura ya 27 mstari wa 30 mpaka 32 kwamba zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Zaka ndilo fungu la 10. Ukarimu jangwani, hata tukiwa jangwani tumeitwa kurudisha zaka. Lakini Malaki sura ya 3 mstari wa 8 anasema sio tu zaka, tumeitwa pia kurudisha sadaka. Na ukweli ni kwamba eti tusiporudisha zaka na tusipotoa sadaka, neno linasema eti tunakuwa tumemuibia, kumbe sio zetu. Na Malaki ile 3 mstari wa 10 anatoa amri, anasema leteni zaka kamili. Kwa nini? Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nyumba ya Mungu haitakiwi iwe na njaa. Na wapendwa, njaa hii ina mambo mengi. Wengi hatubarikiwi kwa sababu nyumba ya Mungu ina njaa. Na njaa hii mimi nimeita kwa maneno yangu ni kuficha uchi wa baba yetu. Kwamba ukienda kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu imeishiwa luku, haina umeme, Baba wa mbinguni yuko uchi. Imekatiwa bili ya maji, Baba wa mbinguni yuko uchi. Hawezi kutufurahia. Ndio maana anasema ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Na anasema kikiwemo, ni jaribuni muone kwamba ninyi mmetoka kwenye nyumba zenu nzuri nyumbani, alafu mimi nyumba yangu ambayo ndio inaitwa yangu ni duni, uchi. Watoto wanaompenda baba yao hawatakubali adhalilike, watakimbia na kufanya ukarimu hata kama tuko jangwani. Na ninaipenda kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu imesema wote wajinyime sawa sehemu ya 10. Mwenye milioni 1 atatoa laki, mwenye 50,000 atatoa 5,000, mwenye 500 atatoa shilingi 5, shilingi 50, mwenye 200 atatoa shilingi 20. Kila mmoja atakuwa mkarimu sawasawa na uweza wake. Jioni ya leo yawezekana tusiitwe kutoka jangwani kwa ghafla. Yawezekana tukabakia jangwani kwa majuma machache. Mungu wa mbinguni anasema onyesha ukarimu, fanya ukarimu hata ungali ukiwa Jangwani. Lakini wapendwa, ukarimu mkubwa kuliko yote, ukarimu mkubwa kuliko yote ni kujitoa wewe mwenyewe. Sadaka ya wewe mwenyewe, sadaka ya mimi mwenyewe na vyote nilivyo navyo. Na Mungu wetu jioni ya leo anatupa wito, mwanangu, uwe mkarimu. Hata kama uko jangwani, uwe mkarimu. Fanya kazi kwa bidii. Nikikubariki, bariki binadamu wenzako, bariki kazi ya Mungu. Mimi nilijitoa msalabani, nilikupa vyote, wewe unanipa nini? Ninakutaka wewe kwanza, kabla ya chochote ulicho nacho. Ninakutaka wewe kwanza. Je, jioni ya leo twaweza tukamwambia, nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, vyote nilivyo navyo vichukue viwe vyako. Je, ungependa kuyatoa maisha yako kwake? Ninamuomba jioni ya leo anipokee, nijitoe kwake. Ungependa kuomba hilo ombi nami? Simama. Vituoni, simama. Pale nyumbani, simama. Na yawezekana ungependa kujitoa kwa njia ya ubatizo. Unajua, nilikuwa na hesabu siku nikagundua tayari siku 10 zimeisha. Yawezekana bado hujafanya uamuzi wa kubatizwa. Jioni ya leo usiahirishe. Jioni ya leo ni wewe sasa. Njoo. Njoo hapa mbele. Wale ambao mngependa kubatizwa, piga hatua, njoo hapa mbele. Tayari idadi imefika watu 2300. Haleluya! Njoo uongezeke kwenye idadi hiyo. Bwana akubariki sana. Njoo tuendelea kutembea. Njoo, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, jitoe kama hujafanya huo uamuzi bado. Wewe wala usiangalie mtu, ni wewe Mungu anayekuangalia. Anataka ujitoe, anataka nijitoe. Piga hatua, njoo hapa mbele. Mungu akubariki sana. Shinda, shinda, shinda kabisa wazo linalokuambia sio mimi, hapana, ni wewe. Njoo, Mungu wako anakusubiri. Ni Utajiri Bwana. Njoo mpendwa, njoo rafiki, tunaenda kumaliza wito huu. Njoo, usisubiri ukupite, piga hatua, njoo, tunakusubiri, njoo. Tunaenda kuimba beti la mwisho, mawili ya mwisho. Njoo, usichelewe, ni wewe tunakusubiri. Kutupatia mafunuo haya jioni ya leo. Samehe uvivu wetu ambao umekimbiza mibaraka mingi, lakini baadhi yetu tuliofanya kazi kwa bidii ukatubariki, tumekuwa wachoyo. Samehe uchoyo wetu. Hatujasikiliza vilio vya wanaotuzunguka, majirani zetu, ndugu zetu waliomo ndani ya nyumba zetu. Tumekuwa mabwawa, tusaidie tuwe mito ya baraka, tukipokea tutoe. Lakini Bwana umetuita tujitoe, tujitoe sisi wenyewe kwako. Tumesimama kwa miguu na tumekuomba tutwae jinsi tulivyo. Tunaomba Baba tuwe wako milele na milele. Lakini asante kwa washindi waliopiga hatua kuja hapa mbele. Wabariki, kubali kujitoa kwao, na wale waliojitoa kwenye vituo wapokee, wape amani. Kama yuko anayehangaika, usimruhusu aondoke jioni ya leo, aandikishe jina lake, maana uko tayari kupokea watoto wako. Tunaomba jioni njema, tunaomba baraka zako katika Kristo Yesu Bwana na Mkombozi wetu. Amen.